Sasa nakaa gerezani kwa sababu ya tarehe 29 tu. Kesi imekwisha hapo. Kesi kwisha.
Bana, hapo tumekaa sawa kwenye kampeni. Tumezeka zote vizuri, si ndio? Kwa hatuna deni kwenye kampeni. Naona wote tumeenda nao sawa na mambo yamekaa hivi.
Ya, ndio. Lakini pia tuwakumbushe jamani, wagombea wengine, hebu tupeni taarifa zenu.
Muhimu sana.
Hivi sijai kuona vyombo vya habari vya bembeleza vyama jamani. Enzi hizo.
Safari hii unabembeleza.
Jamani tupeni nyie vyama vingine.
Wewe kuna yule mmoja tulikuwa tunaongea naye yule, tuma basi kwenye email.
Tuma jamani.
Yaani kesho tumekufikia.
Wewe mtu unagombea afu hutaki kutangazwa. Hey, tena bure. Du.
Unataka nini wewe? Sawa, sasa kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imeendelea jana. Mfuatiliaji wa masuala ya siasa Samson Charles, sio?
Kesi bwana jana imerindima na ndani ya mahakama kuliibuka mengi sana.
Kuna mmoja anaitwa Msobe Msobe.
Jana bwana kulikuwa na nabii wa Bwana. Yeye bwana alitaka atoe ujumbe wa Bwana. Sasa jamaa kumuelewa. Lakini hakufuata utaratibu, sio kumuelewa. Of course huruhusiwi kuongea mahakamani bila utaratibu.
Ndio.
Hata simu yako ikiita mahakamani unaweza kufanyia, unaweza kuweka hatiani kidogo. Hakimu anaweza kusema bwana, mbona kama unasumbua mahakama, kaa kwanza miezi 6 hivi ili upate discipline kidogo. Kwa hiyo jamaa na bahati. Kwa nje John Heche akachukuliwa na polisi.
Akaona.
Umeona? Jana kulikuwa na triangle. Jamaa katolewa Msobe Msobe, John Heche kachukuliwa na polisi, alafu Lissu akashinda hoja koti kuu.
Sasa hiyo ya Lissu kushinda, hebu tusikie wakili Gaston Garubindi akizungumza kuhusiana na Lissu kuweka pingamizi jipya mahakamani na hiyo kushinda juu ya masuala ya ushahidi au kutumia hiyo ushahidi, kwamba ameweka pingamizi dhidi ya mahakama kupokea ripoti ya uchunguzi iliyowasilishwa na shahidi wa upande wa jamhuri kwa maelezo kuwa shahidi huyo hana sifa za kisheria zinazomruhusu kuandaa taarifa za uchunguzi huo. Jana kwenye mitandao, mshinda.
Mahakama Kuu imeahirisha tena shauri hili kwa ajili ya kwenda kuandika uamuzi mdogo. Sasa nataka nianze na tulipoishia Ijumaa. Ijumaa wakati tunaagana hapa mara ya mwisho tuliagana tukiambiana kwamba mahakama ilikuwa inakwenda kuandika uamuzi kufuatia mapingamizi aliyokuwa ameweka Mheshimiwa Lissu. Na siku ile kama mnakumbuka, nilisema sababu nne za mapingamizi, na Mheshimiwa Lissu alikuwa anapinga kupokelewa kwa vielelezo viwili, memory card na flash disk, ambazo ndani yake kulikuwa kuna video ya ile hotuba aliyoitoa tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2025 Mikocheni, makao makuu ya chama. Sasa kwenye mapingamizi hayo, leo tulipofika asubuhi, mahakama ilikuwa imeshaandaa uamuzi wake na ulikuwa tayari. Na Mungu ni mwema kwa wapenda demokrasia kwamba Mahakama Kuu imekubaliana na mapingamizi ya Mheshimiwa Lissu na imekataa kupokea vielelezo hivyo viwili ambayo ni flash disk pamoja na memory card ambazo ndani yake zilikuwa na ile video. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba hotuba aliyoitoa Mheshimiwa Lissu Mikocheni tarehe 3 mwezi wa 4 haitakuwa sehemu ya ushahidi kwenye hili kesi. Mengine yanaweza yakaenda, lakini siyo hotuba ile, kwa sababu mapingamizi aliyoyaweka Mheshimiwa Lissu, mahakama imekubaliana naye kwamba shahidi aliyekuwa anataka kutoa vielelezo vile hakuwa na uwezo kisheria, hakuwa competent, hakuwa mtu sahihi wa kuomba kutoa vielelezo vile. Kwa hiyo mahakama imekubaliana naye. Kwa hiyo habari za flash disk na memory card zenye ile hotuba ya Mheshimiwa Lissu imekufa rasmi.
Hapa sasa wakili umeeleweka vizuri kabisa jambo limekwendaje na ilikuwaje, na bila shaka wale ambao wanafuatilia kesi hiyo watakuwa wameelewa vizuri kuhusiana na ushahidi huo kutotumika. Bana, tukirudi ni lenzi.